الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tunaendelea na darsa yetu ikiwa ni darsa ya nne, ambapo tunamulika Bibi Maryam na kupitia kwake insha Allah kuwaona vile vile wale wakina mama wanawake waliotajwa ndani ya Qur'an. Lengo ni kujifunza mambo kadha wa kadha yanayomhusu mwanamke, na tumesema mwanzoni ni kwa sababu suala la mwanamke limekuwa la kimjadala tangu mpaka hivi sasa hivi, na Uislamu umekuwa ni miongoni mwa dini au ideolojia zinazotuhumiwa kuhusu mwanamke. Na sisi katika darasa zetu zilizopita tumefanikiwa kusoma machache kuhusu Bibi Maryam, lakini tumemuona namba 2 Ummu Musa, mama yake na Musa. 3 Ukhtu Musa, dada yake na Musa, na yale aliyoyafanya kumlinda kaka yake, kama ambavyo tumesoma vile vile kuhusu imraatu Firaun ambaye ni Asiyatu bintu Muzahim, na nini alifanya katika kumtetea na kumjenga Musa alayhi salam. Kama ambavyo tumeona imraatu Lut, mke wa Nabii Lut, kama mfano mbaya wa mwanamke katika maisha ya kijamii na ambaye alifanya mambo ya ukuadi na mengine ya khiana. Lakini vile vile tuliwaona namba 5 Niswatul Madina, wanawake wa mji. Na jana mwisho kabisa tuliona kuhusu imraatu Nuhin, mke wa Nuh aliyesifika kuwa alifanya khiana, na tukazungumza kuhusu dhana ya khiana japo kidogo kwa kudokeza. Lakini vile vile tulizungumza namba 7 kuhusu banatu Shuaib, mabinti wa Shuaib wawili ambao walikuwa na role katika historia iliyowahusisha wao na Nabii Musa alayhi salam. Na hawa mabinti wawili ni sehemu katika wanawake wanne waliomjenga Nabii Musa alayhi salam. Leo katika darasa yetu tutamzungumza mama mwingine mtukufu, Mama Sara, ambaye ni mama wa Kiiraq, mama aliyetoka katika mji maarufu wa kihistoria wa Babylon, Babel, mji ambao umetajwa ndani ya Qur'an, wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra ala al-malakaini bibabil Haruta wa Maruta. Babiloni ni katika miji ya zamani, miaka kiasi 2000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Kwa hiyo tunazungumzia takriban miaka 4000 iliyopita. Bibi Sara ni mama wa mji wa Iraki wa Babylon, kama ambavyo mume wake Ibrahim ni mtu wa Iraq, na huyu Sara ndiyo mama wa Nabii Ishaqa, Nabii Ishaqa alayhi salam. Ishaqa ambaye ni baba wa Yaqubu, Yaqubu ambaye ni baba wa Yusuf.
Sasa huyu bibi ametajwa ndani ya Qur'ani kwa jina la imraatun. Kama tulivyosema kuna zaujun wa imraatun. Kwa ile dhana iliyoelezwa na baadhi kwamba matumizi ya zauj ni panapokuwa na muafaka na maisha ya sawasawa, na mraatun panapokuwa na tatizo la kiideolojia au la kibiolojia au mengine. Mama huyu alikuwa na tatizo la uzazi, Sara, na vitabu vya Waislamu vinathibitisha kwamba alikuwa mama mrembo sana kwa riwaya nyingi. Hata wengine wamefikia kusema kwamba uzuri wa Nabii Yusuf unatokana na bibi yake kihistoria ambaye ni Sara. Qur'ani imemtaja kama mraatun pindi Mungu aliposema katika Qur'ani katika suratu Dhariyat, lakini vile vile katika sura nyingine pindi aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa aujasa minhum khifatan qalu la takhaf wabasharnahu bighulamin alimin faaqbalat imra'atuhu ni Sara huyo. Na huyu Sara ambaye ni mke wa Ibrahim ni kwa ijmai ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, anafahamika katika dini zote za mbinguni kwamba ndiye aliyekuwa mama yake na Ishaq. Ukimsoma kihistoria bibi huyu katika vitabu vya historia utagundua kwamba alikuwa ni mama mtiifu sana kwa mumewe, na historia inaonyesha kwamba miaka ile 2000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa kulikuwa kuna staarabu ambazo ukitaka kumjua Sara vizuri na maisha yake na mume wake Ibrahim, lazima ujue mazingira ya wanawake katika zama zake. Hili linasaidia sana kufahamu yale yatakayoelezwa kuhusu Sara. Na ndio maana hata katika tafsiri za Qur'ani tunaambiwa kujua asbabu nuzuli, sababu za kushuka aya, kuna kusaidia kuifahamu vizuri, kwa sababu utafahamu mazingira ya tukio. Yale mazingira ya tukio yatakusaidia kulifahamu vizuri. Sasa katika mji wa Iraq miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, yani miaka 4000 na iliyopita, palikuwa na jamii na palikuwa pana ustaarabu na miji imejengwa, na ndiyo katika eneo ambalo lilikuwa na historia ya awali ya maisha ya kijamii, kwa maana ya ustaarabu, majengo, sheria za kijamii, sheria za kwanza kabisa za Hammurabi. Ukisoma kwa watu wanaosoma sheria wanaambiwa kwamba sheria za kwanza ziliwekwa ni za huyu mfalme wa sita wa Babylon akijulikana kwa jina la Hammurabi. Hammurabi yeye alikuwa ni wa mwaka 1700 na kurudi nyuma, kwa sababu ikiwa ni kabla ya kuzaliwa Nabii Isa miaka inarudi nyuma. Kwa hivyo aliweka sheria za kijamii, na katika sheria za Hammurabi mwanamke alikuwa hana nafasi. Ili umjue Sara alichokuwa nacho kwa mumewe, utaelewa kwamba alikuwa mfano sio tu kwa watu wa mji wake, lakini ila yaumil qiyama. Ndio maana akatajwa ndani ya Qur'an. Mwanamke alikuwa kama katika zamanul jahiliya, harithi, hana haki yoyote, japokuwa Sara alikuwa na mifugo na mashamba ambayo yote vyote alivitoa kwa ajili ya mumewe Ibrahim. Kabla ya Nabii Musa alayhi salam au Nabii Ibrahim miaka 4000 iliyopita, ile miji ilikuwa ina watu wanaishi hata miaka 6000 iliyopita, wengine wanasema hata 8000 iliyopita. Ndio yale ya Mesopotamia tunaizungumza mara kwa mara. Na tunapomzungumza Ibrahim tunazungumza nabii aliyekwepo miaka 4000 na iliyopita. Kabla yake alikuwepo nani? Walikuwepo mitume wengine, hatujui ni miaka elfu ngapi iliyopita. Lazima tuelewane ili mukarana wa kihistoria Baina ya jamii za kwanza na mitume, kwa sababu kuna mitume wengi hawajatajwa, lakini angalau wale mitume ambao wametajwa, Ibrahim nyuma yake kuna Saleh, hatujui tofauti ya miaka ilikuwa ni miaka mingapi baina ya Ibrahim na Saleh, baina ya Saleh na Hud vile vile hatujui ni miaka mingapi, baina ya Hud na Nuh hatujui ni miaka mingapi, baina ya Ibrahim ukitoka kwa Nuh urudi nyuma kwa Idris, kisha urudi nyuma kwa Shith mpaka kwa Adam, hatujui ni miaka elfu ngapi hapo. Lakini waliishi maisha ya kijamii. Yale maisha ya kijamii, hawa wanawake walikuwa ni mfano. Tukizungumza sasa watu wa Ulaya ni miaka ya karibuni. Hata ukizungumza ustaarabu wa Wagiriki tu ni miaka 600 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Yaani kuanzia sasa hivi unazungumza miaka 2600 iliyopita. Ndio tunazungumza ustaarabu wa nani? Wagiriki. Kwa hivyo ukizungumza kina Socrates, kina Plato, kina Aristotle na kabla yao wale masofisti kina Protagoras, ni miaka 600 tu kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Kwa hiyo tunazungumza nyuma zaidi, hadhara ambayo ustaarabu uliokuwepo Iraq, na hiyo Mesopotamia ilikuwa inachukua sehemu ya Iraq, ya Uturuki na ya Syria. Ibrahim alihama kufanya kazi ya risala, akatoka Iraq akaenda mpaka wapi? Palestina. Akatoka Palestina kutokana na maradhi, kutokana na njaa iliyokuwepo katika ardhi ya Palestina, aliondoka pale akaenda mpaka Misri. Kwa hivyo mama mke wake Sara alipotoka Misri akarudi tena Palestina, alifia kule Palestina akazikwa. Lakini kule Misri ndiko alipokwenda akampata nani? Hajar, ambaye ni mke wake wa pili. Sasa huyu mama Sara katika wema aliokuwa nao alijitolea mali yake yote akampa mumewe, ambapo Qur'ani inatuonyesha kwamba wewe unaruhusiwa hata mkeo akiamua akupe mahari yote uliyompatia, unaruhusiwa kuichukua. Fakuluhu hanian maria, kuleni mlo maridhawa, Qur'ani inasema. Kwa hiyo huyu mama alifanya namna hiyo. Masimulizi ni mengi yako tofauti kuhusu Sara, lakini masimulizi ya muhimu ni kwamba alikuwa ana tatizo la uzazi. Na kuhusu mke mdogo huyu ambaye ni mama yake na Ismail, alimzaa Ismaili kabla ya mama huyu kumzaa Ishaq. Na maelezo ambayo yamepokelewa katika vitabu vya Ahlul Bait ni kwamba huyu mama Sara ndiyo alimzawadia mumewe Hajar ambaye alikuwa ni kijakazi wake, kwamba madhali mimi nimefikia utu uzimani sijapata mtoto, huyu kijakazi nimekukabidhi ili tuweze kupata mtoto. Sasa kuna maneno yanayosema kwamba baada ya kuwa amekuwa ni mjamzito yule, wivu ukamuingia, likatokea hili na lile. Sio ajabu akawa na wivu, kwa sababu na yeye ni binadamu, ni jambo linawezekana. Wala hatuzungumzii Sara ambaye ni maasuma, tunamzungumzia mke wa Nabii Ibrahimu, mwanadamu kama wanadamu wengine, lakini ni mama mwenye heshima na alikuwa radhi kwamba kijakazi yule azae, aolewe na mume wake. Sasa ukisoma katika kitabu cha Al-Kafi cha Al-Kulaini inathibitisha kwamba alitoa mali zake zote kumpa mume wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo ameliruhusu. Sasa ajenda za huyu mama, hakuwa na ajenda yoyote zaidi ya ajenda za mume wake. Popote alipokwenda mume wake, yeye alikwenda naye, alisafiri naye mpaka katika ardhi ya Misri. Kwa hiyo tunafundishwa mama aliyekuwa sambamba na mume wake na aliyevumilia ukewenza, yani aliyekubali suala zima la ukewenza.
Na mimi nataka kusema kwamba haya ni mambo ambayo yalikuwa katika maisha ya kijamii, jamii zote. Huu upepo uliovuma hivi karibuni ndio unatufanya sasa hivi tulione ni jambo la ajabu. Lakini jamii zote, hata hizi za kwetu huku za makabila yetu, lilikuwa ni jambo la kawaida, na hasa kwa watu ambao ni wafalme na watawala au watu wenye uwezo. Kwa hivyo halikuwa ni jambo la ajabu. Kwa hivyo Bibi Sara ameitwa ni imraatun, ni mwanamke kwa sababu ile. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Hud anasema hivi, walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bilbushra, mitume wetu malaika walimuendea Ibrahim kwa taarifa njema, habari nzuri. Qalu salaman, wakamwambia salama, na yeye akaitikia. Fama labitha an jaa bi'ijlin hanif, hakuchukua muda ukarimu wa Ibrahimu na mke wake, akawaletea wale wageni, akawaletea ndama aliyechomwa, nyama ya ng'ombe, ndama laini aliyochomwa, bila Ibrahim kujua kwamba wale ni malaika. Kwa hiyo akawakirimu. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhim nakirahum wa awjasa minhum khifatan, alipoona kwamba hawanyooshi mikono kula ile nyama, aliingiwa na wasiwasi kwamba hawa binadamu wa namna gani, akapatwa na hofu kuona kwamba kuna jambo si la kawaida. Kisha Mwenyezi Mungu anasema, wakamwambia Ibrahim, la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut, usiogope bwana, si tumetumwa kwa watu wa Lut. Lut ni nani? Lut ni ndugu ya huyu Sara. Panasemwa katika yanayosemwa kwamba Luti ni ndugu ya Sara. Kwa hivyo Luti ndio nabii aliyekuja baada ya Ibrahim na aliishi zama za Ibrahim alayhi salam. Na huyo Sara mwenyewe pamesemwa kwamba ni binti ya ammi yake na Ibrahim. Kwa hiyo ni dhuria moja, ni jamaa moja. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba falamma naam wamraatuhu qa'imatun fadhahikat, na mke wake akiwa amesimama anayaona mandhari yale ya malaika kuzungumza na mume Ibrahim, akacheka. Panasema kwa nini alicheka? Alicheka baada ya kupata taarifa kwamba si tumekuja kwa ajili ya watu wa Luti. Wanasema kile kicheko kilikuwa ni cha furaha kwamba sasa umefikia mwisho wa jamaa, kwa sababu walichafua nchi, walichafua mji. Fadhahikat, akacheka. Kisha anasema fabasharnaha biishaqa, tukampa bishara ya Ishaq. Wa min warai Ishaqa Yaquba, na baada ya Ishaq Yaqub. Na yeye akasema ya wailata, kwa mshangao, aalidu wa ana ajuzu wa hadha ba'li shaykha, vipi nitazaa mimi na mimi nkikongwe? Riwaya zinasema alikuwa na miaka 90. Kwenye vitabu vya wengine wasiokuwa Waislamu sema miaka 86. Kwa hiyo ni ajuza, ni bibi kikongwe. Akasema kwa mshangao, nizae na mimi tayari ni ajuza, ni kikongwe, na mume wangu ni sheikhan, ni babu mzee, mtu mzima, miaka wengine wanasema zaidi ya 100. Fabasharnahu biishaq, tukampa Ishaq. Mwenyezi Mungu anasema inna hadha la shay'un ajib, akasema hili ni jambo la kushangaza sana. Kisha akaambiwa ataajabina min amri llah, unashangazwa wewe na amri ya Mwenyezi Mungu. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal baiti innahu hamidun majid. Ili mradi ni mama aliyesubiri na mumewe kwa umri mrefu, hawakupeana talaka wala hawakuachana. Kwa hiyo hili ni somo la kuvumiliana ndani ya ndoa, na kwamba si lengo pekee watoto katika ndoa, lakini wakipatikana ahlan wasahlan.
Kwa hiyo ni mwanamke aliyekuwa na subra, lakini vile vile akasubiria katika ukewenza. Mumeo alipomuoa mwingine akapata mtoto kabla ya yeye kupata. Ni katika wanawake waliotajwa ndani ya Qur'ani ambao tunajifunza sisi kupitia Qur'ani na ulimwengu kwa ujumla unatakiwa ujifunze. Kwa haraka haraka, mwanamke mwingine ni Hajar ambaye hakutajwa kwa jina. Huyu ni mama wa Misri, na panasemekana kwamba alitoka katika ukoo wa kifalme kwa vitabu vya Ahlul Bait, lakini wengine wanasema vile vile alikuwa ni kijakazi ambaye Bibi Sara alizawadiwa katika safari ya Ibrahimu katika nchi ya Misri. Misri ni katika hizo hadharat, civilization zenye umri mrefu ambapo watu waliishi. Na Misri ina masimulizi mengi sana katika vitabu vya Waislamu, Qur'ani, Taurati, Injili na hivyo, kwa sababu watu waliishi wakajenga hadhara kwa miaka mingi. Sasa huyu Sara alitoka kule, aliolewa na Nabii Musa na Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim akasafiri naye mpaka katika ardhi ya Palestina. Mwishowe alikwenda mpaka katika ardhi ya Hijaz, katika kisa tunachokifahamu. Ametajwa vipi? Kama vile ni dhuria, inni askantu dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in. Pale Ibrahim aliposema mimi nimekuja na nikaiacha familia yangu, kizazi changu katika bonde ambalo halina mimea, katika ardhi ya Hijaz. Katika sifa ya mwanamke huyu ni kwamba vitendo kadha wa kadha alivyovifanya Mwenyezi Mungu amevibakisha kuwa ni ibada ila yaumil qiyama, kwa sababu ile sa'i baina ya Safa wal Marwa ni vitendo alivyovifanya Bibi Hajar alipokuwa na Ismail. Maji yakaisha, wakawa wanahitajia maji, akawa anakwenda mbio, akianzia katika jabali la Safa akienda katika Marwa, ni vilima viwili ambavyo vina masafa fulani baina yao, akitafuta kuona labda ataona ndege. Baadhi ya ulama wanasema kwa sababu ndege wanaweza kudulisha mahali penye maji. Akienda mbio kwenye kilima cha kwanza, akipanda, akitizama, haoni kitu. Akienda kwenye kilima cha Marwa mara saba, tukio ambalo Mungu kalibakisha ila yaumil qiyama. Mimi na wewe tunatakiwa tufanye ibada kutokana na vitendo vya Hajar. Hii ni heshima ya mwanamke, kwamba katika vitendo vyake vimekuwa ni sehemu katika ibada ya wanadamu wote, wanaume na wanawake. Mbali na yale maji ya Zamzam ambayo ni tukio vile vile lilomhusu yeye na mwanaye Ismail. Huyu ni katika wanawake ambao wametajwa ndani ya Qur'an. Twende kwa mwanamke wa tisa kwa haraka haraka. Tumesema sisi safari yetu kituo chake ni Maryam alayha salam. Mwanamke wa tisa ni Imraatul Aziz, na tusichanganye hapa, sisi tumezungumza Niswatul Madina, lakini Niswatul Madina rolu yao ilikuwa na nani? Na Imraatul Aziz. Imraatul Aziz jina lake ni Zulaikha, mwanamke ambaye alifanya khiana. Ni mfano wa mwanamke aliyefanya khiana kwa mume. Kwa lugha nyingine mbakaji, ndio lugha sasa hivi, kwa sababu alichotaka kufanya ni kumbaka kijana ambaye anafanya kazi kwake. Kwa hiyo yale ya Niswatul Madinati tushayazungumza, lakini kilichotendeka ni baina ya Niswatul Madina na nani? Na Mraatul Azizi. Kwa lugha nyingine, mwanamke mwenye cheo, mwenye mamlaka, mwenye nafasi, anaitumia nafasi yake vibaya, na hao tunao wengi. Qur'ani inataka kuwaambia walimwengu kwamba mbakaji si mwanaume peke yake, bali historia inatuonyesha mwanamke aliyedhamiria kubaka. Hatujui, wallahu aalam, kama mwenyewe Al-Azizu mwenyewe asingetokea, Jambo gani lingetokea baina ya Yusuf na Zulaikha? Kwa sababu Mungu anasema waghallaqatil abwaba, alifunga sio mlango, milango. Ilikuwa ni miwili, ilikuwa ni mitatu, ilikuwa ni saba, hatujui. Qur'ani inasema wa alfaya sayyidaha ladal babi, wakakutana na yule mume bwana mlangoni. Mwanamke haraka haraka akasema fama jazau man arada bi ahlika su'an, hivi mtu akitaka kumfanyia uovu mkewe malipo yake ni nini? Wa vitimbi vya wanawake. Yani baada tu ya jamaa kuingia akawakuta zile kurupushani, aliwahi kwa maneno kumwambia yule anayemtaka mke wako uovu ana malipo gani, kwani afanyweje? Kuonyesha kwamba yeye ndio alotaka kubakwa. Sasa Qur'ani imemzungumza huyu mwanamke kwamba alipo habari zake zilipokwenda mjini, Niswatul Madinati, wakaona ndio ngonjera na wimbo sasa. Imraatul Aziz turawidu fataha qad shaghafaha hubba, wanasema kwa mshangao, mke bwana wa mheshimiwa anamtamani kijana wake wa kazi. Qad shaghafaha hubba. Ashaghaf ni ngozi laini inayokuwa juu ya moyo, Waarabu wanaita ashaghaf. Wana taabiri nyingi kuhusu mapenzi Waarabu, minha ashaghaf. Al-ishqu ni kitu kingine, ashaghaf ni kitu kingine. Ni mapenzi ya ndani yalokita katika moyo, yanaitwa ashaghaf. Kwa hiyo wakasema qad shaghafaha hubban, lakini lengo lilikuwa sio kwamba wamechukia sana kitendo kibaya alichotaka kufanya. Nataka tuelewane. Wale Niswatul Madina sio kwamba wamechukizwa sana, hapana, kwa sababu huko mbeleni tunaona kwamba wala hawakuchukizwa. Wale walipata fursa ya kumchafua mke wa kiongozi. Kwa hiyo ule wimbo wakaanza kuueneza, Imraatul Aziz turawidu fataha qad shaghafaha hubba. Ikawa ni wimbo ukaenea kila mahala, akitangazwa kwamba bwana kuna mpya bwana nini, Imraatul Aziz amemtamani kijana wake. Ndio yale tuliyosema. Sasa tunamzungumza Imraatul Aziz. Mungu anasema kwamba wale wanawake walipoeneza, yeye aliwaita akawaalika chakula, wakaja, na akasema anahakikisha kwamba kama hatokubali Yusuf la yusjanan, atafungwa jela. Kwa hivyo Yusufu alifungwa jela kwa kusingiziwa kubaka, ndio lugha ya kisasa. Akakaa miaka alokaa kule mpaka alipotoka, kwa sababu ya ilmu yake ya kutafsiri ndoto ndio ilomtoa. Alipotoka na mfalme Al-Azizi anataka ajue tafsiri ya ndoto, na wenzake kule jela waliotangulia kutoka nje walimjua ndani ya jela kwamba anajua kufasiri ndoto, lile ndio lilomtoa akatoka, lakini hakukubali kutoka. Na ndo nataka hapa mahalu shahid. Alipoambiwa bwana toka, alisema hapana, siwezi kutoka mpaka turudi kule nyuma kwenye lile tukio kwamba mmeshanichafua nyie. Fama balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, mimi nitoke hivi hivi tu bwana, alafu watu wajue kwamba nilitaka kubaka? Hapana, turudi nyuma, kilichonifunga ni nini? Vipi zile habari za wale wanawake ambao walikata mikono yao? Sasa unaona, hakusema habari za Zulaikha, anazungumzia wale niswa, kwa sababu hatimaye walikuwa chama kimoja na Zulaikha. Vitimbi vilikuwa vya pamoja, yani aliwanunua, aliwahonga, wakawa sio wenye kumtuhumu tena. Ndio tumesema Niswatul Madina ndio kazi zao, sio? Yani ndio kazi zao. Tumesema jana kwamba wale wanaweza kumfanya mwanamke mwari ambaye si mwari, si mwali, wengine wanasema wewe ukaozeshwa ukidhani kwamba ni mwari, sio? Mradi tu wajue, sio? Kwa hivyo ule usiku wako ukajua ni Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, kumbe sio. Na wako katika kila mji. Sasa walipoona Alikwa wale ilikuwa ishamalizwa. Walipomalizwa ikawa sasa wao ni sehemu ya Zulaikha katika jambo lile. Qur'ani inasema waqala almaliku tuni bihi falamma jaahu ar-rasulu qala irji ila rabbik, nenda rudi kwa mfalme. Kwa nini? Fasaluhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alimun. Muulize kwanza, vipi kuhusu habari ya wale wanawake waliokata mikono yao? Mwenyezi Mungu anajua vitimbi vyao, sio vitimbi vyake vyao, kwa sababu ilikuwa ni chama kimoja tayari. Mnaona siasa, wale ambao wana mdomo ndio wanaletwa, kisha wanashawishiwa wawe ni sehemu ya watu. Wangapi kwenye siasa wamekuwa maarufu kwa sababu walipinga sana, akaonekana kwamba huyu anatufaa, tumchukue. Dawa ni kumleta awe na sisi, maanake mchawi mkabidhi mwanao. Kwa hivyo walikuwa ni chama kimoja, lakini katika sifa nzuri, mbali na kuwa mwanamke huyu sifa zake ni hizo, alikuwa mwepesi kukiri mambo yalipokuwa tayari yamewekwa paruanja, alisema mimi ndio nilomtamani. Yeye alikuwa ni mkweli. Kwa hiyo akasema wazi, wanawake ni wepesi sana kukiri kuliko wanaume, kama ambavyo tutaona ni wepesi kuamini masala ya kidini hata kama ikiwa ni dini ya batil kuliko wanaume. Katika mambo tunaojifunza ni hili suala zima la kutumia nafasi yako kubaka, ambalo ni tatizo tunalo, na mara nyingi tunasema kwamba mtu hulifanya jambo katika mawazo yake kabla hajalifanya kwa vitendo vyake. Lazima tuelewane hilo. Kwanza unalifanya jambo katika fikra zako, katika nafsi yako, kisha unalifanya kwa viwiliwili vyako. Na ndiyo maana Qur'ani inaposema la takrabu zina, yani usiyafanye mambo yatakayokupeleka ukaishie pale. Unapofikiria katika maovu ni mwanzo wa kufanya maovu, unapofikiria katika mema ni mwanzo wa kufanya mema. Kwa hiyo jambo huanzia katika fikra za mwanadamu. Ndio maana tunasema mara nyingi ushawishi wa kumfanya mtu afikirie jambo ni sehemu katika kuchangia yule mtu kufanya lile jambo. Si kama tumeelewana? Kwa mfano, Uislamu unaposema lazima mwanamke afanye sitara ni kwa sababu panapotekwa mawazo ya mwanaume huwa ni mwanzo wa kubaka. Yaani hakuna mtu anaibuka ghafla anabaka, yaani kabaka ghafla. Hapana, mtu habaki ghafla. Kunakuwa na mukaddimati, kuna utangulizi unaompeleka kule. Kwa hivyo kuna ubakaji mwingine wa wanawake kubaka mawazo ya wanaume, kama ambavyo mambo ya pornography ni kushawishi ubakaji vile vile. Hili nalo tulitizama. Na leo dunia sasa hivi, binti mwenye miaka chini ya 18, kwa mfano ana miaka 17, ndio yale tuliwahi kuzungumza hapa, ana miaka 17 na miezi 11. Wewe ukienda ukitembea naye alafu akageuka akaenda kukushtaki, unaitwa nani? Mbakaji. Yaani yeye ana miaka 17 na miezi 11 na pengine na wiki 4. Ikitizama tarehe yako ya kuzaliwa, wewe ni mbakaji tu. Lakini Uislamu unakuambia hapana, hao ni wazinifu wawili. Hawa ni wazinifu wawili, kwa sababu hatupimi kwa miaka. Kuna kesi nyingi zimetokea, watu wanabadilisha tarehe za kuzaliwa ili kushinda kwenye kesi. Lakini yule unayemtizama ni mtu binadamu kamili. Akishakuwa baligh ni mtu mzima bwana, mmeridhiana mkaenda kufanya vituko vyenu, hakuna kubakana hapo. Hapo kuna zinaa. Ikiwa ni mtoto sio baligh, tunaweza tukazungumza hilo, ile sheria isiyo kwake katumia kamlaghai. Kwa hiyo lazima tuelewe, na huo ndio mtazamo wa Kiislamu kwamba hawa sio watoto wala hatupingi kwa hatupimi kwa nini?
Kwa umri, na tumewahi kulizungumza hili. Yani sasa hivi Tanzania, tizama time ya sala ya magharibi, sala ya adhuhuri, sala ya isha, hivi time ya Dar es Salaam na Arusha sawa sawa? Lakini ukitizama saa yako, si kuna kile kinachoitwa standard time. East Africa yote tuna standard time, yani tuna muda wa pamoja. Lakini ukitizama kweli kwamba kule Kigoma muda wake, saa zake ni sawa sawa na Arusha. Haya, Kigoma ni wapi? Ni magharibi. Alafu na Dar es Salaam ni wapi? Ni mashariki. Ukipiga mstari wa magharibi na mashariki, kuna tofauti kubwa ya kuzama na kuchomoza kwa jua. Huo ndio wakati halisi. Ila nchi moja ikiwa na nyakati saa tofauti, vile vile kuendesha nchi ni vigumu. Ndio maana kuna standard time ambazo lazima nchi iwe na nyakati ambazo zinafanana, ili hata sheria vile vile, tukio lilitokea saa ngapi linajulikana, sio? Lakini Uislamu unakwenda kutokana na maumbile na fitra, ukweli, uhalisia. Mwanamke aliyepevuka tayari ni mtu mzima, kijana aliobaleghe tayari ni mtu mzima. Magharibi ikiingia siku imekwisha. Tunaona tofauti za kimaumbile, tarehe nyingine inaingia, sio? Ama uniambie saa 6 kamili, saa 6 na dakika 1 na saa 6 kasoro dakika 1, yani ni leo na jana, tayari ni leo. Lakini mimi nikitizama sioni tofauti ya leo na jana, ila jua likizama pakawepo na kiza, naona tofauti ya kimaumbile, naweza kusema sasa siku nyingine imeingia. Na ndio sheria za Kiislamu ni za kimaumbile. Kwa hivyo hakuna ubakaji katika mazingira kama hayo. Nadhani mpaka hapo tumeelewana kuhusu huyu mama Zuleikha ambaye hatimaye alikuwa mama mwema. Baada ya kukiri makosa yake na Yusuf kupata heshima yake, alikuja kuwa ni mtu mwema. Lakini kumbuka kwamba bwana huyu Yusuf alifungwa kwa kipindi kirefu kwa tuhuma ya uongo. Wa 11 ni Belqis. Hili jina vile vile kuna takriban ijmai. Ni mama gani huyu? Katajwa ndani ya Qur'an. Hakutajwa kwa jina lake, ametajwa kwa jina la imra'atun, wajadtu imra'atan tamlikuhu wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim. Hudhud hondo hondo yule anasema nimemkuta mwanamke ana matawala na amepewa kila kitu na ana kiti kikubwa cha enzi, kiti cha kutawala kile cha umalkia kikubwa sana cha ajabu. Maanake hondo hondo mwenyewe anashangaa. Taarifa hizi anazipeleka kwa nani? Kwa Suleiman. Ni mfano wa mwanamke mtawala, lakini ni mwanamke ambaye hakutawala kwa kidikteta. Aliwapa uhuru, alikuwa anawasikiliza anawatawala. Ndio mafunzo tunaofunzwa ndani ya Qur'an. Kwa sababu baada ya kuletewa barua ya Nabii Suleiman, aliwaambia watu wake kama mimi nimeletewa ujumbe hapa bwana, innahu min Suleimana wa innahu bismillahi arrahmani rrahim, mpaka mwisho. Kisha akawaambia watu wake, bwana, naombeni ushauri, mimi ma kuntu qati'atan amra, siwezi kukata shauri ya jambo lolote mpaka muhudhurie. Tashhaduna, maanake muhudhurie. Kwa hiyo ni mfano wa mwanamke ambaye alikuwa akitawala kwa kutaka ushauri kwa wale anao watawala, japo alikuwa na kila kitu na alikuwa na jeshi lenye nguvu kwa mujibu wa aya za Qur'an, na yeye anakiri hilo kwamba anaweza kupambana, lakini alikuwa na hikma, kwa sababu ukisoma katika Qur'an utaona kwamba wale mabwana walipoambiwa bwana, nipeni ushauri, walisema nini? Walisema sisi bwana tuna jeshi, tuna nguvu. Qalat ya ayuha almalau aftuni fi amri ma kuntu qati'atan hatta tashhadun, nishaurini katika jambo hili, siwezi kutoa maamuzi mpaka nyie muhudhurie. Qalat, mwishowe wale mabwana wakasema kwamba sisi tuna nguvu na lolote utakaloamrisha tutatekeleza. Lakini yeye hakuchukua ushauri wa kupigana vita. Ule ushauri wa kupigana vita hakukubali.
Aliamua atume zawadi, atumie diplomasia kwa lugha nyingine. Kwa hiyo mama huyu alitumia diplomasia ya kutuma zawadi kwa nani? Kwa Suleiman. Na Suleimani akaipokea ile zawadi akamwambia kwamba sisi tuna ya kutosha zaidi kuliko hivi, na kama hutofanya ninayoyataka nitakuletea jeshi. Akaitwa na Suleiman akaenda, pakawepo na muafaka. Kwa hiyo hakuanzisha vita wala hakuchukua ushauri wa watu wake kwamba bwana, tuna majeshi tuko tayari. Kwa hivyo alikuwa akishauri, lakini alikuwa na hikma sana, anajua kuchambua ushauri na akatoa maamuzi. Aliweka mbele mazungumzo kuliko vita, na alipofika akaelezewa mambo kadha wa kadha na Suleimani alikiri na alikubali. Qalat rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Suleimana, nimesilimu na Suleiman lillahi rabbil alamin. Kwa hiyo alimkubalia Suleiman na akasilimu. Sasa aliolewa na Suleimani, hakuolewa, haya ni masala mengine, lakini ni mfano wa mtawala mwanamke aliyekuwa anaweza kutawala na aliyeheshimu waliokuwa chini yake. Uislamu unasema nini katika hayo? Sio mjadala wetu. Je, mwanamke anaweza kutawala? Sio mjadala wetu. Je, mwanamke anaweza kushiriki katika siasa? Sio mjadala wetu. Lakini mkitaka rudini kwa Bibi Fatima, alifanya nini yeye katika hadhara ya viongozi? Viongozi wa dola ya Kiislamu alisema nini hutuba yake? Rudini kwa Bibi Zainab mbele ya mtawala Yazidi, yeye alisema nini? Kwa sababu tukizungumza siasa, hiyo ndio siasa. Huyu ni mwanamke wa 11. Tunataka twende haraka ili tukakutane na Bibi Maryam alayha salam. Mwanamke mwingine wa 13 au wa 12 ni Khawla binti Thalaba. Khawla bintu Thalaba. Huyu alikuwa ni mke wa sahaba akiitwa Aus ibn Samit. Aus ibn Samit ni mume wa Khawla bintu Thalaba. Qur'ani imewataja katika suratul Mujadala, imemtaja mwanamke huyu. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma. Palitokea majibizano baina ya Khawla na Aus. Katika zamanul jahiliya kuna msemo ilikuwa Mwarabu akisema mke wake anakuwa haramu kwake, ile ndoa inakufa. Maneno yenyewe ni kumwambia mkeo, anti alayya ka dhahri ummi, wewe ni kama mama yangu. Ilikuwa mtu akisema tu khalas. Sasa walipoingia katika Uislamu kuna zile athari za kijahilia, kwa kuhisi kwamba isije ikawa tayari mambo yamekwisha hapa. Kwa hiyo Aus ibn Samit alipozungumza tu kusema maneno yale, huyu mama Khawla alimwambia usinikurubie tena mpaka nimuulize Mtume. Inawezekana mimi na wewe tena mambo yashakwisha, sio mume na mke. Mwenyezi Mungu kaingilia kati katika jambo hilo, likaletwa ndani ya Qur'ani kama hukumu. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka ya Rasulullah fi zawjiha Aus ibn As-Samit. Mungu amesikia kauli ya yule mwanamke, allati ndio neno lilotumika kuwakilisha mwanamke huyu Khawla, anayekujadili wewe Muhammad kuhusu zauj, mume wake. Hawakuwa na mzozo wowote, walikuwa na tawafu. Ndio nikasema ni swala la kimjadala. Je, hawakuwa na mzozo? Wallahu a'lam. Watashtaki ila Allah, mwanamke huyu anashtakia kwamba sitaki kuishi na wewe mpaka nijue hukumu. Ndio baada ya hapo Mwenyezi Mungu akatoa hukumu ile kwamba yoyote atakayefanya adhihar afanyeje, na si masala yetu ya kifiqhi hapa. Lakini huyu mwanamke katajwa kwamba jambo la mwanamke na mumewe lilikuwa linahitajia hukumu ya Mungu, linatupa mafunzo. Ni wanawake wangapi leo hii hawako tayari kufanya jambo wakitakiwa na waume wao mpaka wajue Mungu anasemaje? Yaani mwanamke ambaye hayuko tayari kufanya jambo asilolijua hukumu yake mpaka ajue Mungu anasema nini, ni wangapi?
Sasa kuna wanawake wengi wanaongozwa na waume, hawajali Mungu amesema nini, madhali mume kasema. Sasa hili ni tatizo. Yaani sisi tunafahamu wanawake wengi wanavuta sigara kwa sababu ya mume. Ni hamwajui. Wanawake wengi wanakula mirungi kwa sababu ya mume. Baya zaidi ya hapo, anavuta bangi kwa sababu ya mume wake, tena katika miji ya Waislamu. Na ni kawaida kabisa kuvuta bangi mume na mke, kunywa pombe mume na mke. Na ukiwaona ule mke kapendeza bwana, ukiambiwa huyu ni mla mirungi, ni mvuta sigara na bangi, huwezi kuamini. Akipita unasema mke huyu, lakini kumbe mwanamke tu. Sasa ni wanawake wangapi kina Khawla ambao hawako tayari kufanya jambo mpaka wajue Mungu anasemaje? Wako tayari kumwambia mume hapa hapana, mpaka tujue Mungu anasema nini katika hili. Kwa hiyo ni katika darsa ambalo tunalipata kupitia huyu bibi Khawla. Mwanamke mwingine aliyotajwa namba 13 ni Zainab bintu Jahsh. Leo tutakomea kwa Zainab. Zainab bintu Jahsh ni katika wanawake ambao Mungu kawataja ndani ya Qur'an kwa jina Zauju. Na huyu alikuwa ni mke wa nani? Wa Zaid ibn Haritha. Na Zaid ni nani? Ni yule kijana aliyeuzwa kwa Bibi Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamlea. Jamaa wamepita mahala wakamuona kijana amezubazuba, wakamchukua wakaenda wakamuuza. Wakaenda wakamuuza, ni familia ya Mtume. Akalelewa pale, akawa ni mtoto wa Mtume wa kufikia. Familia yake ikamtafuta baada ya miaka kadhaa, mpaka mwisho ikaambiwa yuko kwa Muhammad, na akiitwa Zaid ibn Muhammad. Wakifika pale wanamwambia Bwana Mtume, huyu ni mtoto wetu, tuko tayari kutoa chochote tupatie. Mtume akamwambia, mimi sina tabu, muulizeni. Akiwa tayari kwenda na nyie, mimi nawaruhusuni mchukue. Mimi siwezi kuzuia mtoto kumtenganisha na familia. Alipofuatwa na wazee wake kuambiwa, vipi tunakuchukua? Akasema hapana, siwezi kuondoka. Ndio kisa cha Zaidi ambaye ni baba yake na nani? Usama. Sasa huyu Zaid alikuwa na mke anaitwa Zainab binti Jahsh. Huyu bintu Jahsh ni katika wanawake watukufu wa Maka, katika familia ya Mtume. Abdul Muttalib ni babu yake. Abdul Muttalib kupitia mama ni babu yake na Zainab. Kwa hivyo kilichokwepo ni kwamba bibi mtukufu aliyotoka katika familia ya heshima ameolewa na kijana ambaye asili yake ni nani? Ni mtumwa. Jambo ambalo lilikuwa nzito kijamii. Ndio mfano tunaopewa ndani ya Qur'ani pale anapokataliwa mtu kwa sababu ni kabila fulani, ni rangi fulani, au ni tabaka fulani. Na aliyemuozesha Zainab kwa Zaidi kwa Zainab ni Bwana Mtume. Sasa kuna kila nyingi hapo, kwa sababu huyu Zainab alikuwa mke wa Mtume baadaye. Sasa katika mambo yanayosemwa ni kwamba baada ya kuwa Mungu ndiyo aliyemuozesha kupitia Bwana Mtume, lakini Zainab hakuwa ameridhika sana. Kwa hiyo alikuwa na maneno, kuna mengi yanayosemwa ambayo hayafai kusemwa katika mimbar, katika kutuhumu. Lakini kinavyosimuliwa kisa hiki ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kwamba ile ndoa ilikuwa imekufa na Zainab hamuheshimu tena mume kwa kuona si hadhi yake, ikafikia mahala ndoa haifai kuwa ni ndoa tena na lazima waachane. Kwa hivyo Zaid akamwacha Zainab. Alipomwacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa. Na sisi tunataka kusema hivi, Mtume alikuwa na ruksa maalum katika kuoa. Wake zake ni 7 au 9, japo wote hawakuwa kwa wakati mmoja. Lakini katika hikma za Mtume katika kuoa kuna mambo ya kijamii ambayo Mtume ilibidi aoe kwa sababu hiyo. Miongoni mwa hayo ni mambo ya kisiasa, kwamba mtu akiingia kabisha hodi mahala akaoa, akishakuwa sasa ana wajomba katika jamii ile, hawamfanyii tena bughdha. Kwa hivyo Mtume alioa katika maeneo mengine kisiasa, na baada ya kuoa ile jamii nzima ilikuwa iko tayari kwamba mtu akimvamia Mtume isimame kumlinda. Na nyinyi wafuasi wa Ahlul Bait nendeni mkaoe sana sasa hivi. Ukiona watu wanakupingeni sana, nenda ukaoe, kwa sababu katika mambo ambayo mwenzetu mmoja katika mashehe anasema kwamba mapenzi ni kombora ambalo linavuka mabara, halina mipaka. Ina maana kwamba halina rangi, halina utaifa, halina kila kitu. Kwa hivyo mtu acha atukane, lakini ikifikia kupenda anaweza kumpenda yoyote. Sasa ukishaoa kule, matusi yatakuwepo tena, mnakuwa ni jamaa moja, sio? Kwa hivyo katika hikma ni hilo vile vile, kwamba watu waoane, waende wabishe hodi huku na kule. Hata huu muungano, sisi tunawaambia wengine kwamba katika namna ya kudumisha muungano watu waoane. Msidumishe muungano tu wa Zanzibar na Tanganyika kwa mambo ya kisiasa tu na uchumi. Watu wachanganyikane, waoane, mtaona kama kuna maandamano ya kupinga muungano. Haya, utapinga vipi? Kila mtu akiambiwa arudi kwake, mtarudi vipi? Manake ndoa zivunjike. Kwa hivyo katika hikma zilikuwa ni hizo. Nataka tukomee hapa ili tuanzie hapa katika darasa yetu ijayo, kwa matarajio kwamba kesho pengine tukamaliza tukaingia katika Surat Maryam ambayo tumeikusudia insha Allah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.